Ya kawaida, huu ni unyama aliofanya huyo.
Uongozi wa wilaya Micheweni umelaani vikali udhalilishaji wa kijinsia uliofanywa kwa msichana mwenye ulemavu wa akili na viungo, mkaazi wa shehia ya Chake Chake wilayani humo na kumsababishia kupata ujauzito. Kauli ya kulaani kitendo hicho imetolewa na mkuu wa wilaya ya Micheweni Mheshimiwa Mgeni Hatibu Yahya alipofika kumuona msichana huyo huko nyumbani kwao na kumwangalia maendeleo yake baada ya kufanyiwa ukatili huo na kujifungua.
Uongozi wa wilaya tunalaani kitendo alichofanyiwa mtoto wetu huyu, na huyo aliofanya hivi atakapojulikana, labda akimbie au na mimi niondolewe wilaya hii, lakini mimi nitahakikisha mtoto huyu namsimamia haki zake, na kama yeye alimfanyia hivyo kwa kumpenda, basi amuoe. Kesi haijafunguliwa hii polisi.
Hajafungwa.
Nende tena niwaambie leo leo, kwa sababu nyinyi yaonekana mmerizia hii hali. Leo leo mtoke mwende mkafungue kesi polisi. Sheha, wasimamie leo leo, waende polisi hao wakafungue kesi ya udhalilishaji, halafu tena vyombo vya sheria vifanye kazi zake, ikiwa ni pamoja na kutafutwa aliyefanya jambo hili.
Naam. Haya zake.
Licha ya kulaani kitendo hicho, Mheshimiwa Mgeni amewataka wananchi kutoa mashirikiano ili kuhakikisha watuhumiwa waliofanya kitendo hicho wanapatikana na kuchukuliwa hatua za kisheria.
Mimi niombe sheha ili tufanye kwa mashirikiano makubwa na familia. Tena niwaambie familia, kwa sababu tuna kawaida ya watu kufanya suluhu. Yeye hakuiangalia hali ya yule. Tuna kawaida ya kufanya suluhu. Niwaombe itakapofunguliwa kesi hii mutoe mashirikiano ya dhati kuhakikisha huyu aliyefanya hivi, huyu aliyefanya unyama wa aina hii tunamtia mikononi.
Kwa upande wake, sheha wa shehia ya Chake Chake Ali Hamadi amesema taarifa hiyo aliifikisha katika serikali ya wilaya na kuitaka familia hiyo kutoa taarifa kituo cha polisi.
Pia nikawashauri wale wazazi kwamba hili suala ni zito na yapaswa kulaaniwa ni kila mtu, lakini hatua ya mwanzo kwanza, mtoto kashajifungua, lakini apelekwe hospitali, mama mtoto apelekwe hospitali na mtoto apelekwe hospitali ili kufanyiwa uchunguzi zaidi. Lakini pia lazima ninyi mkaripoti polisi.
Naye mama mzazi wa mtoto huyo amesema kitendo hicho kilichofanywa kwa binti yake ni cha kustaajabisha, ambapo amedai binti huyo hakuwa na tabia ya kuzurura wala kutoka nje na kuiomba serikali kuingilia kati suala hilo ili waliohusika na kitendo hicho wachukuliwe hatua za kisheria.
Mtoto huyu hatukuona mabadiliko yoyote, ila tunkuja mshitukia huu mwezi wa Shabani tunamwona tumbo lina inuka kidogo. Halafu tokea tokeo hilo tukawa hatuna wasiwasi hata mmoja, kwa sababu ulaji mwingi naye, ulaji ni mwingi nawe, akutalo lolote
Ala sana
Mlete maskini anaenda
ala. Sasa hapo se hatuwekwa na wasiwasi hata mmoja, tunkuja kwa na wasiwasi kwa mtoto amekaa hapo juzi tuna twafuturu hapo, tunapofuturu twamwona kanka kantulia, tunsema enda haja kwenda na kurudi, kamwambia ndugu yake hapo nchuko kampeleke kumpeleka takija kanjika hapo kanlala hapo, ala hana wasiwasi, ala nase hatuna wasiwasi. Takwenda na kurudi tunkuja ona kanlala, na mimi nakwenda lala mamake, napokwenda lala kwenda na kurudi naona kavunja chupa tu pale, vunja chupa, haya hivi mvi nawa nakwenda mwita jirani hapo, namwambia dai buncho kankuja, ha una nini saizi? Namwambia ncho tuwe liliko lote utaliona. Tatu nkuja takija kimwangalia, anaambia hebu kazinge nkunga tuje angaliwe. Takija mtoto huyu
mzazi.
nuzazi kanzaliwa